E jamaa, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama sasa hivi. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram, na leo tuko na Ibraah kutokea Konde Gang, na hapa unavyotuona tupo makao makuu kabisa ya Konde Gang Music Worldwide, wenyewe wanaita the headquarters. Ibraah, mambo vipi?
Kwaje mzee? Namshukuru Mungu sana.
Mzuka mwingi umefunga, I hope.
Yes, of course.
Unaionaje swaumu tangu tumeanza jana kufunga na leo na bado siku kama 28 mbele hivi?
Ni kitu cha kawaida kwa sababu ni itikadi yetu sisi watoto wa Kiislamu, inapofika mwezi mtukufu lazima tufunge. Yeah.
Nimeshangaa sija kuona kwenye tuzo mzee baba za Tanzania Music Award. Nilitegemea kuna tuzo kama mbili pale nilizoona unaweza hata ukachukua.
Hiyo ni mipango ya serikali na Mwenyezi Mungu pia. Yes, nimepata kinacho ni deserve. Nadhani enough, yes, inatosha yani. Nashukuru kwa mashabiki zangu wamefanya kitu kikubwa sana. Yeah, kwenye Mirabaa tumefanya vizuri, so tuachie vijana wengine pia nafasi kwa upande mwingine, maisha yaendelee. Yes.
Yeah, point yangu ni kwamba ilikuwa wasanii wenyewe ndo walikuwa wanajipendekeza kupitia platform za digital ambazo zimeandaliwa. Wewe kama unataka ushiriki kategori gani, kategori gani, haukuziona zile au management ya haikukuruhusu labda?
Nadhani kama kuna mapendekezo yalipendekezwa labda ni management, lakini mimi sikuzani kama ilivyotoka Mirabaa tena kutakuja vitu vingine, kutakuja tunzo za aina hiyo, na kama zilikuwepo basi meneja alihusika. Yes.
Manager alihusika labda asikujumuisha kwenye tuzo, sio?
Ah, hamna, yani kama zilikuwepo basi meneja alijumuika huko na yeye ndo anajua zaidi, management ndo inajua zaidi. Lakini mimi nishukuru serikali yetu kwa sababu ni kitu kizuri, nadhani zijazo nitachukua nyingi zaidi.
Kwa safari hii ulikuwa unaona kama ngapi hivi ambazo unaona hapa niko nachukua mimi kabisa naondoka nayo nyumbani kulala.
Zipo kadhaa ambazo naona kabisa yani lakini inshallah alhamdulillah Mwenyezi Mungu amefanya wepesi na mwezi mtukufu umeingia, uso tuko na swaumu zetu. Yeah.
Ipi nitajeta moja baba mimi niko nachukua mimi naondoka nayo nyumbani, hata kumbukumbu kwa wanamtwara wote kuhusiana na Ibraah alishai kuchukua tuzo za Tanzania Music Awards.
Ziko nyingi, ziko nyingi. Yani naziona ni nyingi, sio chache. Nadhani ni itakuwa vizuri kama nikija kuwajibu siku ambayo na mimi nitashika za kwangu nikamwambia kabisa hii ndio ilikuwa haki yangu mwaka jana, mwaka huu nimeichukua. Yes.
Your father Harmonize amechukua tuzo kama tatu, tuzo kubwa kuliko kabisa. Tuzo ya mwisho aliochukua ameidedicate kwa Diamond. Mimi nitegemea ataidedicate hata kwako kwa sababu ni msanii wake, firstborn wake ndani ya Konde Gang, lakini haikuwa hivyo.
Kila mtu ana mapenzi yake na mapendekezo yake, right? Harmonize ni my brother na ni mtu ambaye anasimamia vitu vingi, ukiachana na mziki wa Ibraah pia anasimamia pia mpaka maisha yangu, kunielekeza mdogo wangu ishi hivi, usifanye hichi, hichi ni kibaya. So na appreciate sana na ni kitu kikubwa kuona Konde Gang zimekuja tunzo tatu, so hata hiyo ikienda sio, I'm happy kwa kweli. Yes.
Na umeiacha iende dedicate kwa Diamond kama alivyosema.
Yes.
Ulichukuliaje lakini kudedicate tuzo kwa alikuwa bosi wake wa zamani kwenye lebo ya zamani iliyopita?
Of course ni kubwa na nimemchukulia kama brother ambaye ana busara, ni brother ambaye ana heshima, ni brother ambaye anajua alikotoka, right? So yes.
Watu wanaona kama Harmonize sasa hivi mbona kama ana matukio mengi hivi, kwani tuzo ya dedicate hata kwao aedit tena kwa Diamond ambapo watu walishatupia na maneno kipindi cha nyuma, alishamalizana naye kwa staili kama hivyo.
Maneno ni maneno tu, ila ukiweka maneno pembeni kuna uhalisia wa kitu, right? Has Harmonize na bosi wake wa zamani ni family na ni watu ambao wamefanya vitu vingi, so huwezi kujua nini kimemfanya mtu akafanya hivyo, so yes.